Tunaenda kuona upinzani mkubwa kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na hasa hasa kwenye Ngao ya Jamii, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwaangalia kwenye klabu ya Simba unaona kabisa yes, hawa ni wachezaji wa kuichezea klabu ya Simba, kwa sababu kuna Sambade yule Maema mchezaji mzuri, kuna golikipa huyu aliyetoka JKT Tanzania, golikipa mzuri. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tujipange, tujipange kwa sababu mchezo wa leo tumeuona, wamecheza vizuri. Kwa hiyo hata viongozi wangu au hata wachezaji wetu wajipange, kwa sababu mimi naona kabisa, kwa sababu wao wenzetu tumewashafunga mara 5 mfululizo. Kwa sababu hii ya mara 6 mfululizo haitakuwa nyepesi. Mimi nawaomba tujipange ndugu zangu. Hivi tunahitaji Simba imara ili Yanga awe imara zaidi, kwa sababu kama Simba akiwa mbovu, maana yake automatically Yanga atakuwa mbovu zaidi. Kwa hiyo mimi Simba anavyozidi kuimarika, mimi binafsi nafarijika sana, kwa sababu naamini Simba akiwa imara basi mimi nitakuwa imara zaidi, na kimataifa naenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu upinzani ndani ya nchi unakuwa ni mkubwa. Kwa binafsi nimefarijika sana. Sema wakicheza hivi kama walivyocheza leo, basi ushindani wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu unaenda kuongezeka, na sisi kama Yanga Afrika tutapata mshindani sahihi, na kimataifa tutafanya vizuri sana, kwa sababu tumepata mshindani, sio kama vile Simba ile Simba mchekea. Simba unaenda kabisa, sisi Yanga tunaenda kwenye mchezo tunajua kabisa leo tunaenda kuvuna alama 3 na magoli kadhaa. Hii sio fair. Umeshanielewa? Na ndio maana Simba safari wamejiassess na wamechange uongozi, umekuja uongozi mzuri. Sisi Yanga inavyozidi kuboresheka, sisi kama Yanga Afrika tunafurahi zaidi, kwa sababu tunaamini tunaenda kukutana na upinzani ambao utatuboreshea sisi zaidi au utatuongezea nguvu zaidi, kwa sababu ukiwa unaenda kwenye mechi una matokeo mfukoni, na hayo matokeo mfukoni unaenda kupata matokeo, maana yake hakuna kinachoendelea. End of the day kimataifa tunaenda kuboronga. Umeshanielewa? Lakini kama ushindani ndani unakuwa ni mkubwa wa kiasi hiki, amina uhakika safari hii hata klabu bingwa tutafanya vizuri. Na safari hii tunaenda kuiona ugumu na upinzani halisia wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kwa namna walivyocheza, kama wakicheza michezo mitano sita namna hii kama walivyocheza leo, basi mimi na uhakika safari hii tunaenda kuona upinzani. Ni balaa kwa kweli. Binafsi mchezo wa leo nimeuona mchezo bora, binafsi wamenifurahisha. Hii ndio pre-season kweli. Ukisema hao watu walikuwa Misri, unaweza kuamini kweli walikuwa Misri, manake kwa namna walivyocheza binafsi nimefurahishwa. Kuna yule kiungo somebody Nabi Kamara. Nabi Kamara kiukweli namna anavyocheza, namna anavyotouch, anavyoachia, anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye kweli ni mchezaji ambaye ni wa level za kuchezea Simba Sport Club. Binafsi nimevutiwa, nimependezewa na baadhi ya wachezaji, lakini hao wengine kidogo kidogo wanaingia kwenye mfumo, lakini mimi naamini safari hii tunaenda kuiona ugumu na upinzani halisia wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kwa namna walivyocheza, kama wakicheza michezo mitano sita namna hii kama walivyocheza leo, basi mimi na uhakika safari hii tunaenda kuona upinzani mkubwa kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na hasa hasa kwenye Ngao ya Jamii, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwaangalia kwenye klabu ya Simba unaona kabisa yes, hawa ni wachezaji wa kuichezea klabu ya Simba, kwa sababu kuna Sambade yule Maema mchezaji mzuri, kuna golikipa huyu aliyetoka JKT Tanzania, golikipa mzuri. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tujipange, tujipange kwa sababu mchezo wa leo tumeuona, wamecheza vizuri. Kwa hiyo hata viongozi wangu au hata wachezaji wetu wajipange, kwa sababu mimi naona kabisa, kwa sababu wao wenzetu tumewashafunga mara 5 mfululizo. Kwa sababu hii ya mara 6 mfululizo haitakuwa nyepesi. Mimi nawaomba tujipange ndugu zangu. Mchezo wa leo wamecheza vizuri, na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao leo hawajaanza au wamecheza nusu saa, wengine dakika 15. Kwa hiyo mimi na uhakika 100% kwamba Simba ya safari hii ndo Simba ambayo mimi nilikuwa naifahamu ya Simba ya mwaka 2020 ndo Simba ya mwaka 2025. Kwa hiyo hii Simba ya safari hii angalau kidogo inaonyesha mwanga kama wakiendelea hivi, kwa sababu uongozi ni mpya, kuna baadhi ya wachezaji ni wapya. Kwa hiyo mimi naamini hii timu ikiclick au ile chemistry partnership ikiclick, mimi na uhakika 100% kwamba safari hii ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakuwa pata mpatai, yani tutarusha shilingi juu, manake yani ninavyowaona wamejipanga. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, na sisi kama Yanga Afrika tunasubiri tamasha letu la Ijumaa, ndio tutaangalia kwamba kwenye Ngao ya Jamii tunaendaje endaje. Lakini mimi binafsi kiukweli watani zangu msimu huu wamesajili vizuri na wamecheza vizuri kwa leo, kwa sababu ukisema Gor Mahia ni timu kubwa.
Kwa Kenya ukizungumza kati ya vilabu viwili bora, huwezi kuacha Gor Mahia. Wameperform vizuri, ni kwa bahati mbaya walikuja ugenini. Simba ni timu kubwa, wamefanikiwa kupata matokeo, lakini mimi na uhakika kwamba kwa safari hii kweli mimi naamini ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu Simba wamesajili vizuri.
Sawa, unazungumziaje kiwango cha Hamza leo katika mchezo wa leo dhidi ya Gor Mahia, kwa sababu alianza kama namba 6 baadaye aka switch off kuja chini huko kama beki wa kati?
Unajua ukimwangalia Hamza ana uwezo, unasema ndio mtu kilaka, ana uwezo wa kucheza full back, ana uwezo wa kucheza center back, ana uwezo wa kucheza midfield kwa maana ya namba 6. Lakini ukiangalia goli la kwanza amefunga Hamza. Kwa leo kiukweli binafsi nimevutiwa na uwezo wake, amecheza vizuri, japokuwa kuna kuwaga na ups and down, lakini kwa leo amecheza vizuri na wote tumeona, na sisi kama mashabiki wa Yanga tumeona, na ndio maana nataka niwaambie wachezaji wetu, ndugu zangu, muangalie. Tumeangalia na uhakika huko kambini wachezaji wetu walikuwa wanaangalia, kuna kitu tumejifunza na wapi pa kuanzia, wapi pa kumalizia tumeshapaona. Na mimi nataka nikwambie, yawezekana unasema ni moto wa mabua. Unaweza kusema moto wa mabua au ni nguvu ya soda. Kwa hiyo tuangalie, mimi wakicheza kama mechi 5 6 kwa mwendelezo kama huu, basi inabidi turudi hatua 50 nyuma, tuangalie vizuri, tujipange, kwa sababu msimu huu inawezekana kwa ni msimu bora bora kwao. Lakini kama itakuwa ni tunasema moto wa mabua, moto wa mabua tunajua kabisa ndani ya dakika 10, dakika 5 umeshazima. Lakini kama wakiendelea hivi, mimi basi naona kabisa Simba kwa safari hii wamejipata, wako vizuri. Kuna wachezaji ambao unaona kabisa zile touch, ni timu mpya, lakini ukiangalia wale wachezaji jinsi wanavyogusa, wanaachia, wanavyoonana, unaweza kufikiri labda ni watu ambao wamecheza mechi 10 au mechi 30 nyuma, lakini wamecheza vizuri. Ukimwangalia Mpanzu ameingia kipindi cha pili amecheza vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi ninachotaka kukwambia bwana ndugu yangu kwamba viongozi wangu wameangalia wapi pa kuanzia na wapi pa kumalizia, lakini mimi niwapongeze, mchezo ulikuwa mzuri na wamefanikiwa kushinda goli 2, na utani wetu unajua Wakenya bana, sisi na wao tunasema ni watani, umeelewa? Ni sawa sawa na Simba na Yanga, wa Kenya na Tanzania. Kwa mimi binafsi nimefurahi Simba kumfunga Kenya ili kumziba mdomo wa Chani, kwa sababu kwenye Chani waliongea sana. Kwa hiyo tumempiga mtoto wake ambao ni Gor Mahia. Sisi binafsi tunafurahi, lakini tunasema hivi, tarehe 16 mwezi wa 9 ndo kiama, hapo ndo tutajua sasa mbivu na mbichi, which is which. Kwa hiyo mimi na binafsi nimefarijika, nimevutiwa, kwa sababu tunasema hivi, tunahitaji Simba imara ili Yanga awe imara zaidi, kwa sababu kama Simba akiwa mbovu, maana yake automatically Yanga atakuwa mbovu zaidi. Kwa hiyo mimi Simba anavyozidi kuimarika, mimi binafsi nafarijika sana, kwa sababu naamini Simba akiwa imara, basi mimi nitakuwa imara zaidi, na kimataifa naenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu upinzani ndani ya nchi unakuwa ni mkubwa. Kwa binafsi nimefarijika sana.
Kuna wakati kama Fadlu alikuwa anawaambia vijana wake wacheze serious kweli, kwa sababu Gor Mahia walitawala mchezo kipindi cha pili na walikosa nafasi za wazi, huenda zingerudi bao zote.
Wanasema ubora. Mimi naamini bado Simba, yani unajua ukiangalia quality ya Gor Mahia na quality ya Simba, yani Simba amemwacha Gor Mahia hapa na Ulaya. Kwa hiyo mimi naamini hata kama ingekuwa vipi, yani hata kama zingeongezwa dakika 500 tena mbele, mimi na uhakika Simba angeendelea kushinda huu mchezo na angeendelea kuongeza mabao, kwa sababu nilikuwa naona kabisa Simba kwa namna anavyocheza, japokuwa amechange kikosi, lakini unaona kabisa Simba ana defense vizuri, Simba anashambulia vizuri, anarudi kukaba vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa sioni nafasi ya Gor Mahia kushinda mchezo wa leo, au sio kushinda, hata kupata goli la kufutia machozi nilikuwa sioni. Ndio maana nakwambia hivi, kwenye level ya Simba alipofikia Gor Mahia, yani ni mbingu na ardhi. Ndio maana nasema kwa sasa kwa hapa Tanzania mshindani wa Simba naweza kusema ni Yanga, na sisi tunataka tuangalie kwenye siku ya Mwananchi tutaangalia namna tulivyo, kwa sababu tulicheza kule Rwanda, tumeangalia tumeshinda ule mchezo, lakini kuna baadhi ya wachezaji hatukuridhika nao. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwenye siku ya Mwananchi itakuwaje. Kwa mfano kama Balla Conte alicheza kule Rwanda, binafsi sikuridhika na performance yake. Nataka tuangalie kwenye tarehe 12 itakuwaje, lakini tunataka tuangalie mwanzo wa msimu huu unaenda kuwa vipi. Lakini binafsi nataka niwaambie Simba wamejipata, kama endapo watacheza michezo 6, 7 mpaka 10 kwa design kama hii.
Hata hiyo si ligi ishakuwa katikati Kefa.
Ndio maana nimekwambia sio mnafiki, mimi nazungumza uhalisia kwa sababu wamecheza vizuri.
Naona kwa mnafiki. Maana yake mechi ijayo cheza na nyinyi.
Tunacheza na sisi, ndio maana nimesema hivi, kama watacheza hivi kama walivyocheza leo, basi hata ngao ya jamii inaweza kawa ngumu, na ndio maana nimekwambia amecheza vizuri, mimi nimemsifu, amecheza vizuri, na ndio maana nimesema hivi, kama watacheza michezo hivi 5, 6 mbele, Kama walivyocheza leo, hata ngao ya jamii basi inaweza kawa chupu chupu, Mungu nisaidie kwa Yanga kama wakicheza kama walivyocheza leo.
Leo kachezaje mnyama? Yanga hii.
Yanga hii mimi sinakwambia, mimi mchezo nimeona na ndio maana nimekwambia kama wakicheza kama walivyocheza leo, lakini kama wakijichanganya tarehe 16 basi yale yatajirudia ya mchezo wa sita mfululizo kufungwa. Lakini kama wakicheza kama walivyocheza leo, binafsi nimevutiwa na mchezaji kama kwa mfano kama Kamara, tumeona Kamara unaweza kumkataa vipi? Unajua mimi wanasema fact huwa inapingwa kwa fact iliyo bora zaidi. Umeshanielewa? Mimi ni mzee wa fact, nazungumza fact. Mimi sio mzee wa propaganda. Unajua kuna wanayanga wenzangu wanaweza kanishambulia kusema udogo anaongea hivi labda amelipa. Mimi sinaongea fact. Umeelewa? Mchezaji kama Nabi Kamara unaweza kumkataa vipi? Na nakuuliza mtangazaji, mchezaji kama Nabi Kamara unaweza kumkataa vipi? Kwa quality yake. Anaonekana kabisa ni mchezaji mzuri, umeshanielewa, amecheza vizuri. Na baadhi ya wachezaji wengine wakina Joshua Mutale amecheza vizuri, na ndio maana nimesema wakicheza hivi kama walivyocheza leo, basi ushindani wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu unaenda kuongezeka, na sisi kama Yanga Afrika tutapata mshindani sahihi, na kimataifa tutafanya vizuri sana, kwa sababu tumepata mshindani, sio kama vile Simba ile Simba mchekea. Simba unaenda kabisa, sisi Yanga tunaenda kwenye mchezo tunajua kabisa leo tunaenda kuvuna alama tatu na magoli kadhaa. Hii sio fair. Umeshanielewa? Na ndio maana Simba safari wamejiassess na wamechange uongozi, umekuja uongozi mzuri. Sisi Yanga inavyozidi kuboresheka, sisi kama Yanga Afrika tunafurahi zaidi, kwa sababu tunaamini tunaenda kukutana na upinzani ambao utatuboreshea sisi zaidi au utatuongezea nguvu zaidi, kwa sababu ukiwa unaenda kwenye mechi una matokeo mfukoni, na hayo matokeo mfukoni unaenda kupata matokeo, maana yake hakuna kinachoendelea. End of the day kimataifa tunaenda kuboronga. Umeshanielewa? Lakini kama ushindani ndani unakuwa ni mkubwa wa kiasi hiki, amina uhakika safari hii hata klabu bingwa tutafanya vizuri. Na inawezekana Simba na Yanga tukakutana nusu finali au finali kwenye klabu bingwa Afrika.
Baraka Chengula, shukrani sana.
Nashukuru sana baba.